Sisi tuna nidhamu ya kuzuia. Tunaweza kuzuia vizuri na tunaweza kufanya fast break attack, tunaweza kufanya counter attack. Na kama ukiangalia first half tumetengeneza tatu, second half tumetengeneza mbili, lakini kwa bahati mbaya tumekosa, sio? Lakini hata hivyo tumepata wakati mgumu. Tumecheza na timu ngumu, timu nzuri.
Swali lingine?
Mwalimu, ulionekana muda mrefu sana kuongea na waamuzi na kuashiria kama kuna kitu ulikuwa ukipendi zaidi. Lakini swala pili, wachezaji wako walikuwa wanacheza mpira wa nguvu sana, ilikuwa ni moja ya mbinu kupata matokeo chanya kwa Simba. Lakini la tatu, walikuwa wanajiangusha tangu kilipoanza kipindi cha pili, mlikuwa mnatumia muda mwingi sana wachezaji wako kujiangusha. Ilikuwa pia ni miongoni mwa kupata hata pointi moja leo.
Labda kama kuna utelezi, lakini kulikuwa hatujiangushi, kwa tunacheza mpira. That's first. Second, football is a manly game. Lazima ucheze kama mwanamume, uingie tough, ni contact, si ndio? Kwa hiyo huwezi kucheza tu umeregea regea, haiwezekani. Kingine ni kwamba tumecheza na timu nzuri, tumecheza na timu yenye uwezo, si ndio? Tumecheza na timu yenye uwezo, wenye mpango mzuri, wana vijana wazuri. Ukiangalia timu ambayo tumecheza nayo ina wachezaji 7 wa timu ya taifa. Sisi tuna mchezaji mmoja wa timu ya taifa. Kwa hiyo unaweza kuona ubora ulivyo, sio? Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na timu ambayo tunapaswa kuchukua tahadhari zaidi, tusijiachie ili tuweze kucheza. Kwa hiyo nidhamu yetu ya kuzuia ilikuwa nzuri sana na imetusaidia. Pointi moja kwetu sisi kwa game kama hii sio mbaya.
Maswali mawili kwa kocha.
Kocha, pamoja na kutokufungwa lakini umekuwa ukipata sare nyingi sana. Kwa mwenendo huu nafikiri naweza kufikia malengo yako mwisho wa siku.
Kwa kweli inasikitisha bado sana, kwa sababu kwenye game ngumu kama hizi ukipata nafasi kama zile ambazo tumepata unapaswa kushinda. Ukikosa zile zitakugharimu, maana baada ya game utaanza ilikuwa ilikuwa ingekuwa ingekuwa. Kwa kusema kweli, kwa hilo tunapaswa kujitahidi, tutajitahidi kuliondoa.